Tuna mpango wa kuanzisha kampeni ya watu wote wenye Land Rover Tanzania kuwa na siku yetu maalum ya utalii katika jiji letu na mkoa wetu wa Arusha. Kama una Land Rover utatusamehe. Hatuna maana kwamba magari mengine sio magari, lakini tumeamua kuchagua Land Rover kwa sababu ina historia fulani na barabara tunazopita. Kwa hiyo kila mtu anakuja. Mpaka dakika hiyo ameshajiandikisha watu 50. Na tumeanza muda mfupi tu. Matarajio yetu tutakuwa na Land Rover sio chini ya 300 mpaka 500. Watatoka kwenye mikoa mbalimbali. Kwa barabarani kwa kweli mtatusamehe, itakuwa ni siku ya Land Rover na tunawaza kuifanya tukio kwenye mwezi wa 10 ili kuhakikisha kwamba tunaenda kwenye vivutio vyote vya utalii vilivyo katika mkoa wetu wa Arusha. Kwa kila mwezi una programu yake. Ningetamani vijana wa vyuo na nyinyi mtengeneze mwezi mmoja tutengeneze program, tufanye mambo ambayo wengine watakuja kujifunza kutoka kwetu. Mwezi wa 12 Mungu akituwezesha tutakuwa na siku 3. Tutafunga barabara zote za katikati ya mji pale. Itakuwa ni balaa. Kwa sababu tunataka ifike hatua tupokee mwaka 2025 kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Ukibahatika kusafiri kwenda London, ukienda Paris, ukienda nchi zingine hata Marekani pale Manhattan, utaona namna walivyopokea mwaka. Kwa sisi tumeamua kufanya siku 3 za kupokea mwaka, tarehe 30, tarehe 31, tarehe 29, 30 na 31 kuamkia tarehe 1. Kwa pale Clock Tower pale tutapiga fataki za ajabu. Na tumechagua aina ya wanyama 50 wanaolika kutoka polini. Upande mmoja unamwona amefungwa kwenye keji. Kwa kama unataka kumla nyumbu, kwanza unakula selfie naye, alafu unaenda kumtafuna upande wa pili. Sababu sisi asili yetu pia ni kula nyama, si ndio? Ukiwa na Wamasai huku, Wameru, Wachaga, watu gani, sisi nyama ndio asili yetu. Kwa hiyo tunatafuta kila mmoja, tunataka huu mji uwe busy. Lakini kwa nini? Kwa sababu kuwepo kwa hizo shughuli zote ni fursa ya uchumi. Daktari Samia ametuletea pesa ya kutujengea uwanja wa mpira. Kutoka hapa tunaelekea kwenda kuangalia maandalizi na ujenzi unavyoendelea. Bilioni 286. Lakini pia tunajenga viwanja vidogo vidogo kuhakikisha kwamba AFCON inapokuja hapa Arusha mambo yanakuwa ni mazuri. Na Wizara ya TAMISEMI imetutengea karibia bilioni 18 kujenga barabara ya kuelekea kwenye uwanja wetu wa AFCON. Kama vile haitoshi, rais wetu ametuletea pesa pia tunajenga conference center kubwa, moja ya kubeba watu 10,000 na nyingine ya kubeba watu 5,000. Maana nini? Tunataka tuwe na utalii wa michezo, tuwe na utalii wa mikutano na tuwe na utalii wetu wa safari tour ambayo kuwatembeza watu kwenye milima yetu na sehemu zingine. Nitakushangaa sana wewe unayetaka kumaliza chuo afu uondoke Arusha. Kwa nini nakushangaa? Unaondokaje makao makuu ya Afrika Mashariki? Unaenda wapi? Utakuwa sio mjanja. Unaondokaje makao makuu ya posta ya Afrika? Unaenda wapi? Unaenda mkoani? Kwa kwanza leo mtu akiuliza unasoma wapi, mwambie nasoma makao makuu ya Afrika Mashariki. Yaani wewe una access ya kwenda Kenya, kwenda Uganda, kwenda wapi, kwa sababu wote wakija hapa wewe ndio chuo kinachotambulika kwamba kiko makao makuu ya Afrika. Alafu nakuaje mpole, mshamba? Haiwezekani. Kwa hiyo niwaombe vijana wa chuo, tembeeni kifua mbele na jambo la ulinzi na usalama ambalo Mheshimiwa Rais wa chuo amesema tutalifanyia kazi, na kesho nakabidhi pikipiki 50 kwa polisi, na kesho hiyo wanaanza patrol kuhakikisha kila kichocho kilichoko katika mkoa wetu, hasa kwenye jiji letu la Arusha, kinakuwa salama na nyinyi mnafanya shughuli zenu pasipokuwa na bughudha yoyote ile. Msisahau kutumia hela pale inapobidi. Yaani maana yake msisahau kula bata. Unamwona mkuu wa chuo anazidi kuwa kijana, sio kwa sababu ana stress, anakula maisha vizuri tu. Sasa wewe ukiyafanyia haya masomo, ukiyafanyia kama ndio inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo hakikisha unasoma kwa bidii, lakini unajipa muda pia wa kupumzika. Na huo muda wa kupumzika unakupa nafasi ya kunetwork na wenzako. Na kunetwork na wenzako inakupa uwezo wa kuiona kesho yako njema, kwa kuwa una timu unaweza kushauriana mambo mazuri. Jihadharini na makundi ya ajabu. Tuna taarifa mbaya kwenye baadhi ya tabia za watu. Naomba nyinyi msiwepo. Jihadharini na mambo ya ajabu. Na zaidi ya yote muungeni mkono rais, kawapa fedha nyingi. Na hata miradi yote inayoendelea kwa sababu ya mipango yake mizuri. Na naona kuna ujenzi mwingine unaendelea pale, mpigeni makofi mkuu wenu wa chuo, anafanya kazi nzuri sana na timu yake. Na sisi tunamheshimu sana.
Kwa uwezo wake binafsi na kwa uwezo wake kama kiongozi wa taasisi. Mtumieni vizuri. Na imani kupitia chuo chenu tutakuwa na midahalo mingi zaidi ya kujadili habari ya mustakabali wa nchi yetu na nafasi ya vijana kwenye kutoa mchango wa kujenga uchumi. Vijana wengi wanawaza siasa. Achana na siasa. Siasa hailipi. Pesa ndio inalipa. Mnanielewa vizuri? Sasa mbona mnamwangalia tena? Yaani point yangu ni kwamba lazima tuwe na mikakati ya kufikiri namna ya kujenga uchumi badala ya kujadili siasa inayojadili majina ya watu na mtu. Sawa jamani? Tumeelewana? Pesa. Ukiwa huna pesa, huna pointi. Ukiwa huna pesa hata kwenye uchaguzi uchaguliwi. Kama unabisha niulize mimi, nilikuwa na uwezo lakini sikuwa na pesa wakati nagombea umoja wa vijana nikaachwa. Kwa hiyo kama huna pesa, huna maana. Na ubaya zaidi sisi siasa zetu tunajadili watu. Lakini piga mahesabu sasa hivi. Ukimuuliza tu mwanafunzi hapa, unajua kuna fursa gani Kenya? Unajua huu mkataba wa Afrika Mashariki unawanufaisha vipi wafanyabiashara? Unajua namna ya mpangilio wa kikodi uliowekwa na misamaha ya kodi iliyopo? Hii integration ina maana gani hasa? Yuko hapa Arusha na hajui. Lakini ukimuuliza nani kasema vibaya kwenye mtandao, ana majina yote. Makonda ameshamshughulikia. Hali yake mbaya, si kama atamaliza wiki. Wiki inamaliza na mwezi inamaliza na mwaka anamaliza, nipo. Pointi yangu ni kwamba tumejikita kwenye kujadili mambo yasiyokuwa ya msingi, tukaacha mambo ya nini? Na sio wanafunzi kwa sababu tuna bando. Tutatumia tu. Kuna fursa nyingi sana kwenye hili bara letu la Afrika lakini hatujui. Na mwisho wanakuja wageni wanachukua kazi zetu kwa sababu wameziona fursa na sisi hatuzioni, na mwisho wa siku tunaanza kulaumu serikali haijatupa kazi. Kwa hiyo niwaombe vijana, tuachane na siasa. Najua maneno yao kuna wengine watatumia kutengeneza hoja zingine, lakini potelea mbali. Tuachane na siasa. Narudia tena, siasa haina mpango. Tutafute pesa. Huu mkoa una pesa kubwa mno. Arusha ni tajiri sana kuliko maelezo. Na kila mtu akiwa mjanja kidogo tu ana uwezo wa kutoka. Kwa nini leo hii wauelewe utalii ndugu zetu wa kutoka Kenya, sisi tusiuelewe? Hata serikali ya wanafunzi inaweza kaamua kutengeneza kampuni ya tour. Kazi yake ni kupeleka wanafunzi tu mbugani. Unajua ni hela hiyo. Na nyinyi mnaweza mkaomba mkapewa special rate, badala ya bei zile kubwa kubwa mkashushiwa bei. Na mkajikuta serikali ya wanafunzi inajiongezea mapato. Na mkiwatafuta wale wenye magari wanaweza wakawapa kwenye ile inaitwa low season, nyinyi ndio mnanyanyuka nayo. Hasa hawana wateja, magari si hapa yamebaki. Ukimwambia tukupe $100 badala ya $280, si atakubali tu. Sasa ni vitu ambavyo tukivichangamkia inakuwa ni fursa kubwa kwetu na tunaweza kupiga hatua. Mwisho wa siku na wewe unaamua kuanzisha kampuni yako, na baadaye unaanza na gari moja, inakwenda inakwenda, mwisho wa siku na gari. Kuna mtu mmoja hapa kajitolea magari yake, yuko pale, ile kampuni yake sio inaitwaje, ni kijana tu mdogo, ukimwangalia sema na gari 10. Chuo kinajenga kwa kiwango kikubwa na kwa gharama nafuu. Nadhani itafika hatua tutakuwa tunawaambia watu wetu wa halmashauri waje wajifunze chuoni kwenu kwa nini wanajenga kwa gharama ndogo na majengo makubwa tena imara kama haya yanayoendelea kujengwa sasa hizi. Huko kwetu ni wapigaji tu. Yaani huko kuna wapigaji mpaka sura zao zimebadilika, lakini ukimwona hivi unaweza kufikiri mnyonge. Kumbe amejua staili ya kuishi na watu. Mtu anaamua kutumia baskeli au anatumia kigari kilichochoka ili ukimwona ujue kwamba hali yake ni mbaya. Kumbe ameficha mali nyingi za wizi kutokana na nafasi aliyokuwa nayo baada ya kuwa mwadilifu. Kupitia kwa Mheshimiwa Rais wa chuo, nina maombi yangu matatu tu. Moja, chuo ni sehemu pekee ya kukutengenezea ndugu utakaokuwa nao katika muda mrefu wa maisha yako. Mtu ambaye hakupata nafasi ya kuingia chuoni ana ndugu wachache. Lakini ukiangalia la saba, ukaja form 4, ukaja form 6, ukaja ukaingia chuo, wale watu wote unaosoma nao wanafanyika kwa familia yako. Ombi langu kwenu, itunze hiyo familia na uipende, Yawezekana ukawa mtaji wako wa kesho utakuwa unahitaji mtu wa kukusemea mahali unapokwenda katika kutafuta maisha yako. Unayemwona leo anaweza akawa hana baraka kwako, lakini huwezi kujua future iliyowekwa ndani yake ambayo kesho yawezekana unahitaji. Kwa ni muhimu sana kuheshimiana na kila mtu. Mheshimu na mpende. Shirikiana naye, haijalishi kabila lake, dini yake, mkoa aliotoka, itikadi zake za kisiasa, lakini mpende tu. Kwa sababu wengine hapa tulipo tumesaidiwa na watu sio ndugu wa tumbo moja, marafiki, tena wengine tuliosoma nao. Mimi nimeenda Namanga siku ile mkuu wa chuo, nikamkuta kijana mmoja anaitwa Mainya. Yule wakati anasoma certificate, yeye kwao palikuwa maisha bora, kwetu choka mbaya, lakini alikuwa na uwezo wa kunisaidia chakula, anakula, ananibakizia, ananipa. Nilivyomwona pale nikafarijika kwa sababu alikuwa baraka kwangu. Kwa na mimi nakumbuka na wajibu wa kurudisha wema. Kwa hapa maisha chuoni tunajuana, kuna wakati mwingine unakwama kabisa, lakini roommate anakusaidia, classmate anakusaidia, mwingine wa darasa la juu au wa kozi tofauti na wewe. Kwa ni muhimu tukaendeleza upendo, mshikamano na zaidi ya yote kumheshimu kila mtu, kwa sababu hujui kesho yako nani ame. Jambo la pili, mwalimu anayeonekana mnonko hapa chuoni ni muhimu sana ukamheshimu na ukaamua kutokumwona mnonko, muone msaada. Wale walimu wanaonekana wazuri chuoni sio wazuri. Narudia tena, mbele ya mkuu wenu wa chuo hapa, yule mwalimu anaonekana laissez faire, ah, hana noma, yani yule anayekuletea noma ili usome ndio mzuri. Utakuja kumuelewa utakapokuja kupata kazi, afu kiongozi wako mkubwa awe kama mimi, nitakupiga spana mpaka utanyoka. Kwa sababu laissez faire ndio inatutengenezea aina fulani ya kizazi ambacho kikija kuingia kwenye utumishi wa umma hakijali, hakizingatii taratibu na kanuni. Kizazi ambacho kinapata nafasi ya majukumu, badala ya kuwasikiliza wananchi na kutatua kero zao hawasikilizi. Alafu hao wako bize kwenye michongo tu. Kwa hiyo leo mwalimu wako unayemuona ni mbaya anakufuatilia. Wewe piga mahesabu, Mheshimiwa Rais wa chuo, kuna watu hapa wanakosana mpaka na maclass rep kwa sababu tu ya kukusanya assignment. Ana kielele huyu, anakusanya assignment, kwani nakakwambia lazima kusanya assignment? Ah, si muda mmeshakubaliana muda wa kukusanya assignment ni muda fulani. Sasa unamchukia class rep kwa sababu ya wewe uzembe wako. Kuna watu coursework zenyewe mpaka inabidi atafute namna ya kwenda kumbembeleza mwalimu. Kuingia darasani unakesha mahala ambapo sasa hii unachelewa kuingia, mwalimu akikutoa unamchukia. Hapana. Niwaombe vijana wenzangu, ni muhimu sana tukazingatia na tukawa watiifu na tukawaheshimu walimu wetu. Watakufanya uwe mtu bora sana ukija kuingia ofisini. Usipofanya hivyo itakuwa ni changamoto. La mwisho niwaombe, huu mkoa ni wa kwenu. Natamani siku moja tufanye vurugu na ziwe siku za kukumbukwa kwamba wasomi walioko kwenye mkoa wa Arusha wameweka alama katika mwezi mmoja ndani ya miezi 12 wana tukio lao. Niwaambia ndugu zenu wa Tengeru kule jana, nawaambia tena na nyinyi, bunini kitu. Huu mkoa ni mkoa wa kitalii. Una fursa nyingi sana ambazo tukiamua kuzitumia kikamilifu tuna uwezo mkubwa wa kumuunga mkono Daktari Samia, lakini pia kubadilisha maisha ya watu. Kwa mwezi ujao tuna kitu kinaitwa Karibu Fair, ambapo tunategemea kuwa na nchi sio chini ya 50 watakuwepo hapa katika mkoa wetu wa Arusha, na maonyesho yatafanyika kwa siku tatu, tarehe 7, tarehe 8, tarehe 9, na kutakuwa na exhibition ya makampuni sio chini ya 800 ambao ni mnyororo mzima wa utalii kuanzia kule wanakowashawishi duniani maagenti mpaka watu wa hoteli. Kwa hiyo niwaombe pia tutumie fursa hiyo kuja kujifunza. Njooni kwenye viwanja vile vya gerezani pale, mtaona mambo makubwa mazuri, afu inakupanua hata na mawazo ya kufikiria. Unajua unapotoka unakutana na watu wengine wanafikiri tofauti, inachangamsha pia ubongo wako. Lakini mwezi wa 8, wa 7 tutakuwa na Masai Festival.